Je, umewahi kujikuta mahali ambapo maneno hayatoshi na unahisi kama umevunjika moyo? Maisha yanaweza kutukwamisha kwa changamoto na kutufanya tujihisi kupotea na kukata tamaa ya kupata msaada. Katika nyakati huzuni kubwa, mara nyingi tunajiuliza ikiwa Mungu anasikia kilio chetu na kama kuna tumaini la wokovu. Zaburi hutupa sauti yenye nguvu na faraja katika nyakati kama hizi za uhitaji, ikitupa njia ya kutoa huzuni zetu na ndani za kutafuta kuingilia kwa Mungu. Zaburi ya 6. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika na nafsi yangu imefadhaika sana. Nawe Bwana, hata lini? Bwana, urudi, uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila siku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wanaoniudhi. Ondokeni kwangu, nyinyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atatakabali maombi yangu. Adui zangu wote watataabika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafula, wataaibika. Zaburi ya 13. Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshindwa, watesi wangu wasifurahi nitakapoondoshwa. Nami nitazitumainia fadhili zako, moyo wangu ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Zaburi ya 42. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mikutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka kutoka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapiga kelele, kilindi kwa sauti ya maboromoko ya maji yako. Gharika zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Bwana Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu, mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika adui wakinionea? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu, Kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Zaburi ya 43. Ee Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, Ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Baada ya kusikia zaburi hizi za moyo wa dhati, hebu tuangalie mada kuu zinazotukutanisha na jinsi zinavyosema kuhusu uzoefu wetu kwenye huzuni. Zaburi tulizoziona leo zinatuonyesha kwa kina hisia na mapambano ya kila siku na jinsi tunavyotafuta msaada kutoka kwa Mungu. Zinapoanza, kuna kilio cha dhati cha kuomba Mungu atuokoe wakati tunapokutana na majaribu na changamoto. Kila zaburi inaonyesha mtu anayeishi na maumivu makali, iwe ni uchovu na maumivu ya mwili, kama ilivyo katika Zaburi ya 6, au hisia za kutelekezwa na kutamani msaada katika Zaburi ya 13, au pia hamu ya kuwa na Mungu na kutafuta faraja kutoka kwake, kama ilivyoonekana katika Zaburi ya 42 na 43. Zaburi hizi kwa pamoja zinatuongoza kupitia uzoefu wa kujihisi, kutelekezwa na kupingwa na changamoto, huku pia zikituelekeza kuelekea matumaini na imani katika msaada thabiti wa Mungu, zinavyoonyesha safari kutoka kwenye kukata tamaa hadi matumaini, zikitufundisha kwamba ni sawa kuelezea hofu zetu na kutafuta msaada kutoka kwa Mungu licha ya shinikizo la maumivu. Zinamalizika kwa uthibitisho wenye nguvu na imani, zikionyesha kwamba hata katika nyakati zetu za giza, upendo na uaminifu wa Mungu ndio mwanga na matumaini na faraja. Kwa kutafakari zaburi hizi, tunagundua kwamba uzoefu wetu katika shida binafsi na kuomba msaada haujafichwa, bali pia hukutana na ahadi za kimungu. Zinatoa mfano wa jinsi tunavyoweza kumwendea Mungu katika pale tunapomhitaji na kupata faraja kupitia ahadi zake. Sasa tutakupa Zaburi ya 69. Zaburi hii ni kilio cha dhati cha kuokolewa kutoka kwenye shida kubwa. Mwandishi wa Zaburi anaelezea kujikuta akiwa na huzuni kuu na akizungukwa na maadui. Licha ya uchungu mkubwa, Zaburi hii inaonyesha kilio cha kuokolewa na tamko la kiimani katika uwezo wa Mungu katika kuokoa. Ni ukumbusho mkubwa wa jinsi tunavyoweza kumwomba Mungu katika nyakati ngumu, tukiamini uwezo wake na kutuokoa. Zaburi ya 69. E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkono wa maji unanigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka. Macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. E Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu. Bwana Mungu wa majeshi, wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, E Mungu wa Israeli. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, Fedheha imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ingawa laumu juu yangu. Nilipofanya gunia kuwa nguo zangu, nikawa mithali kwao. Waketie langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe, Bwana, wakati ukupendezao. E Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu, katika kweli ya wokovu wako. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikatazama. Na uniponye nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Mkondo usinigarikishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo nisilifumbe kinywa chake juu yangu. E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee. Wala usinifiche uso wako, mimi mtumishi wako. Maana mimi nimo taabuni, unijibu upesi. Uikaribishe nafsi yangu unikomboe, kwa sababu ya adui zangu unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe kwako watesi wangu. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam, wakiwa salama na iwe tanzi. Macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao uvitetemeshe daima. Uimwage ghadhabu yako juu yao, na ukali wa hasira yako uwapate. Matuo yao na yawe ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa hemani mwao. Maana wanamuudhi mtu uliyempiga wewe, wanasimulia maumivu yao uliowatia jeraha. Uwaongezee maumivu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako. Na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Nami niliye maskini na mtu wa huzuni, wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga mji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Wazao na watumishi wake watarithi, nao walipendao jina lake watakaa humo.